Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mwaka tamwalalauli. CCM oye! Barabara inatandikwa. Tunduma pale ilikuwa ni kazi kutoka Tunduma mpaka Sumbawanga. Tunaipasua mpaka Katavi, itakwenda kuunganika tena na Kigoma. Tunataka nchi ibadilike. Tunataka nchi iende mbele. Na mimi nataka niwahakikishie ndugu zangu wana CCM wenzangu, tumeamua. Inawezekana tulichelewa, lakini tunataka tuipeleke Tanzania mahali fulani. Huwezi ukapewa nchi tajiri kama hili halafu maendeleo yakwame. Siku za nyuma kila siku Dar es Salaam msongamano. Tumeona kama ni kujenga flyover, ngoja tutandike kila mahali flyover. Nasema uongo watani zangu wa Dar es Salaam? Mambo yapo. Tuliweka zaidi ya bilioni 600 hapa. Na ndiyo maana kila mtaa sasa hivi wa Dar es Salaam ni barabara za lami zinajengwa. Kama nasema uongo, mwenyekiti yuko hapa. Arusha makubwa yanafanyika pale. Kuna mradi wa zaidi ya bilioni 600 wa maji. Nasema uongo ndugu zangu wa Arusha? Mpaka barabara za njia 4 zipo. Tunatengeneza mpaka diversion kule. Wamasai sasa hivi badala ya kusema Subai ainyorondito, ijui watazungumza na neno gani? Tunaitengeneza nchi. Nenda Manyara kule kwa kina Saita Sayu, Aidoma, Aidori. Hakuna mtu alitegemea patakuwa na barabara ya kutoka Babati kwenda Singida na kutoka Babati kuja kuunganisha Dodoma. Leo ni lami. Hii si miujiza, ni maamuzi mapana ya Chama cha Mapinduzi. Na ndiyo maana ndugu zangu, viongozi wenzangu wa chama, tembeeni kifua mbele. Tembeeni kifua mbele. Gusa kila mahali. Nenda Mwanza kule kwa kina Diaro, makubwa yanafanyika. Mlemo laba na Mwanza. Kuna faida pia ya kujua lugha nyingi. Tumeamua kufanya uwanja kwa mfano wa Mara Musoma kule, tumeamua na wenyewe tunaupanua na tunaujenga kwa lami. Hospitali iliyokwama nao lazima tutengeneze, mpaka daraja la Mara kule Mto Mara ambao lilikuwa inakwamisha. Kwa hiyo Wajaruo wa kule wanapiga tu Kijaruo yaore ya ngima wochima dara machigi na erokamano, na Wakuria wanasema mangana mbuya. Hakuna tena mangana gasarikire, hapana. Na Wazanaki amangana mazomu. CCM oye! Unaweza ukagusa kila mahali katika nchi hii. Nenda mpaka Kagera huko kwa kina Shumaramo waitu wagira mayo ubwato bufa magoba wana. CCM oye! Kwa hiyo gusa kila mahali, maendeleo yameonekana. Sifa hizi sio zangu ndugu zangu, sifa hizi ni zenu ninyi viongozi wa Chama cha Mapinduzi na wana CCM wote. Ninyi ndio mmeshika hatamu ya uongozi huu. Mimi ni mtumishi wenu, na ndiyo maana ninawaomba sana, kila mmoja kila mahali atakapotembea atembee kifua mbele, akijua kazi mlioifanya mmeifanya ninyi, na mtembee kwa jeuri yote, kwa sababu kazi mmeitimiza na historia itaandika. Nani alitegemea nchi hii iwe na ndege? Ndege ya kubeba nyingine watu 262. Ndege inayoweza kutoka Marekani na kuja kutua hapa.
Na mwezi unaokuja tunaanza safari ya ndege ya kutoka hapa kwenda mpaka China moja kwa moja. Ndege zingine zinakuja na tumenunua keshi. Tajiri huwezi ukanunua kwa kukopa. Sisi Wasukuma, ukiwa unaenda kuposa mwanamke, na hasa mwanamke huyo muwe mnashindana naye na awe mweupe, huwezi ukapeleka ng'ombe zako ukapeleka nusu nusu. Ukipeleka nusu, atakuja mwingine anayemtaka mweupe atalipa zote, utarudishiwa hizo ng'ombe zako. Kwa hiyo Tanzania ni tajiri. Weupe oye! Kwa hiyo nchi yetu ni tajiri. Na mimi ndugu zangu, mnamwangalia Mama Samia eh? Kwa hiyo kwa sababu nchi ilikuwa na uwezo, ukishakuwa na uwezo, ukiwa na keshi, hata bei itapunguka. Na ndiyo maana tumeweza kununua kwa bei ya chini. Tumeweza kufufua miradi mingine iliyokufa kabisa. Ndugu zangu Wachaga kule wakina Bwasheshi ni ngape sao shonko renti yani. Palikuwa hapajawahi kufika treni kwa zaidi ya miaka 20 na kitu. Leo treni hii tunataka ifike mpaka Arusha. Hii si miujiza, ni commitment ya Chama cha Mapinduzi. Ni ujasiri wa ninyi viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Hakuna mtu alitegemea tutapeleka maji mpaka Igunga, Tabora kutoka Ziwa Victoria. Leo Tabora kule miradi ya maji inapelekwa ya mabilioni ya fedha. Hakuna mtu alitegemea barabara ya kutoka Nzega mpaka Tabora, kutoka Tabora mpaka Singida, kwa sababu zimebaki kilomita 85, nazo zina contractor. Utoke Tabora mpaka Kigoma, hakuna mtu alitegemea. Uwanja wa ndege wa Kigoma tukaimarisha, Tabora tukauimarisha, uwanja wa Mtwara sasa hivi unatengenezwa ili ndege kubwa kubwa ziwe zinatua pale. Nikisema Mtwara Kuchere nitakosea, lakini hata ile barabara ya Mtwara kwenda mpaka Masasi nayo iko kwenye programu ya kutengeneza kwa lami. Na bandari ile tumeikarabati sasa na kuitengeneza upya kwa zaidi ya bilioni nyingi. Tunataka Tanzania tuwe na bandari kuu nne: bandari ya Tanga, bandari ya Dar es Salaam ambayo nayo imekarabatiwa na meli sasa hivi zinakuja nyingi za kutosha, na bandari ya Mtwara na bandari ya Zanzibar. Ni pamoja na viwanja vya ndege namna hiyo. Haya ndiyo maendeleo na haya ndiyo vision ya nchi yetu sisi wana CCM. Ndugu zangu, swala lingine ambalo ningependa kulisisitiza ni ushirikiano kati ya viongozi wa chama na serikali. Ndugu zangu, tutambue kuwa sisi ni wamoja na lengo letu ni moja, kuipeleka nchi yetu kwenye maendeleo makubwa na ya kasi zaidi, ili hatimaye tuufikie ukombozi wa kweli kiuchumi. Na kusema kweli, CCM ndiyo iliyopewa dhamana na Watanzania kuunda serikali na kuliongoza taifa la Tanzania. Hivyo hakuna sababu ya kuwepo mgawanyiko au msingano kati ya viongozi na chama na serikali. Hili nimelizungumza sana na nina uhakika viongozi wenzangu mtaendelea kuwahimiza. Ninyi wenye viti wa wilaya kwa mfano, kwenye kamati ya siasa mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya anahudhuria na DC anahudhuria. Kama kuna matatizo kule myasovu, na mwenyekiti wa wilaya ndiyo kiongozi pale wa chama, ndiye anayeniwakilisha pale. Mwenyekiti wa mkoa vile vile.
Pitieni hivi vikao katika kumaliza matatizo madogo madogo kama yapo. Jukumu lingine la msingi kabisa kwenu ni kukieneza na kukiimarisha chama kwenye matawi na mashina. Tutambue kuwa chama ni mashina na matawi. Ni lazima tuijue idadi ya wanachama wetu kwenye ngazi hizo za matawi na mashina. Katika nchi yoyote ya kidemokrasia ni lazima ujue unapoingia kwenye demokrasia una wanachama wangapi. Na unapokuwa na wanachama wengi ndiyo nguvu zetu kwenye mashina. Kwa hiyo kila kiongozi katika maeneo yake hakikisheni mnajenga nguvu katika mashina na matawi yaliyoko chini yenu. Kama ni kiongozi wa wilaya, kama ni katibu wa wilaya, kama ni wa jumuiya, hakikisheni mna wanachama wangapi katika maeneo yenu. Kuwa na wanachama wengi na ambao wako committed, wenye moyo wa kujitolea na kukipenda chama, ndio uimara wa chama chetu. Ndugu zangu, kama nilivyotangulia kusema, mwezi Oktoba mwaka huu wa 2020 tunatarajia kufanya uchaguzi mkuu. Na mwezi uliopita wa Disemba mwaka jana, wakati wa vikao za chama jijini Mwanza, tulipata fursa ya kujadiliana na kupeana maelekezo kadhaa kuhusu maandalizi ya ilani ya uchaguzi, mwelekeo wa sera ya chama chetu kwa miaka 10 ijayo. Vile vile kamati ndogo ya ilani imeshaanza vikao vyake. Kwa hiyo maandalizi yameshaanza. Lakini swala muhimu katika mchakato huu wa uchaguzi ni kupima na kutathmini nguvu ya chama chetu na hali kadhalika nguvu za washindani wetu. Haya ninayazungumza hadharani. Ninajua wanatuangalia kwenye TV. Wajue mikakati yetu. Mtu unapojiamini uko mchezaji mzuri, unaficha nini namna ya kuchenga na chenga zako?
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.